Walivyo. Kwanza simu ni kitabu. Mwanafunzi ana simu ya macho matatu. Leo na nyinyi, mimi hapa mzee kuzinduliwa saa, sio simu, saa. Bwana mkubwa alikaa pale, mimi nikatokea huko maeneo ya dhahabu, pita na mkono tena nikaa saa. Lakini mjinga, una saa? Nikamwambia saa. Mwe wapi? Kanipa, analetea mama, nipe nitakupa. Hajanipa mpaka leo. Mpaka leo hajanipa, lakini inshallah atanipa. Maanawia. Wewe una simu, achana na simu, rafiki yako wewe ni kitabu. Chati kwa kusoma kitabu. Amka usiku, nafhatun min nafahati. Maneno haya yako mengi, nukta zangu ni hizo mbili, nimeona imepasa mimi kupumua. Alhamdulillah, nimezungumza na nyinyi ndugu zangu, sote hapa tumepata bahati kubwa, mimi, nyinyi na hawa wazee wetu wote wenyewe walikuwa wanasema shukuruni, mmefika hapa, mmefika katika paipu kubwa, paipu yani imeingia katika laini ya moja kwa moja mpaka bahari kuu. Ilisema neno hili, Mwenyezi Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu amtupatie katika mazingira na sisi atufunike baraka zake, atufikishe kule kule alipofika yeye, ili nasi tupate yale.